Okay, habari ya saizi ndugu watazamaji wa MTAKAMA Online. Leo nilikuwa naomba kuwafahamisha kidogo, kuna wizi ambao naona umeshamiri sana. Wizi huu ni kwa wauzaji wa vibubu. Nafikiri wengi mnafahamu vibubu. Umeona? Sasa hao watengenezaji wa vibubu unakuta unapoenda duka au unapoenda sehemu unapotengeneza vibubu, unavikuta vibubu vipo tayari vimeshatengenezwa kwa ajili ya kuuzwa. Sasa wewe unafika pale mnapatana bei. Mwisho wa siku mshapatana bei, unakinunua kile kibubu, unakipeleka nyumbani kwa ajili ya matumizi. Ina maana wakikie pesa. Lakini ushakuwa na imani kwamba kile kibubu kiko salama, hakina shida yote, kwa sababu uwezo wa kifungua ukasema uangalie ndani kuna nini. Wewe utafika moja kwa moja mpaka nyumbani, utaanza kuweka matumizi yako ya pesa. Sasa wizi wanaotumia hawa huwa unahusishwa na mambo ya kishirikina, kwa sababu kile kibubu kwa ndani huwa wamekiziba vizuri. Kwa sasa kwa ndani kule wameweka dawa zao. Kwa hiyo ina maana unaponunua kile kibubu bila kuangalia ndani kuna nini, sasa wao kule ndani wameweka dawa. Kwa unapoweka hela zako, kumbe zile hela ukiweka na wao wanazichukua kwa njia ya kishirikina. Kwa unakuta mwisho wa siku labda umeweka 500 500, unajua kwa mwezi nataka labda nipokee ni kivunja nini nivunje nikute shilingi 1000 15,000. Umeona? Lakini sasa unakushangaa mwisho wa mwezi unafika unavunja unakuta una 8,000 au na 5,000. Unajiuliza hizi pesa nyingine zimeenda wapi? Kumbe ni wao wenyewe wameweka dawa zao kule ndani, kwa hiyo zinafanya kama chuma ulete. Unaanza kugombana na familia yako, marafiki ambao unaishi nao, wazazi ambao unaishi nao, kumbe tatizo ni mambo ya kishirikina. Kwa sasa ushauri, unapoenda kununua hichi kibubu, tafadhali kama umekipenda, umekiona pale chini wamevipanga, mwambie naomba tengenezee kibubu cha design kama hichi hapa. Akutengenezee hapo hapo ukiwa unakiona. Amalize kutengeneza akupe. Lakini ukisema ukiokote kile pale chini, unaweza kwa ndio unakuta wametegeshea dawa huko ndani. Ila sio wote ambao wana tabia kama hiyo. Kuna wengine wana tabia tu nzuri, lakini sasa kuna wengine ambao hao tabia zao wanahusisha mambo ya kishirikina, wanaweka mairizi huko ndani. Mwisho wa siku unakuwa unaweka hela zako, kumbe unamtafutia na mwingine, mnagawana na mwingine. Umeona? Kwa hiyo tabia imeshamiri sana kwa hapa mjini. Kwa sana kuomba tu ukienda kununua kibubu kwa makini sana. Wewe mwambie nitengenezee kama hichi hapo, unaona akitengeneza, amalize akupe uondoke zako. Kwa hiyo ndio hilo tu nimeona niwafikishie. Na pia nakuomba usisahau kusubscribe channel yangu MTAKAMA Online, ili update yote ambayo nitakaweza kuipost habari yote wewe uwe wa kwanza kuweza kuipata. Asanteni sana.